Tunapozungumzia maisha na uhai, tunazungumzia afya. Tunapozungumzia kazi, mtaji mkubwa ni afya. Tunapozungumzia biashara, msingi muhimu ni afya. Na yote tuyafanyayo yanategemea afya njema. Kwa kuzingatia hilo, AlFatah TV Online inakuletea wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya na tiba katika kipindi cha Tiba na Siha,
Lengo la serikali yoyote kwanza kabisa ni kuhakikisha afya ya jamii ni jambo la mwanzo. Bila ya afya ni tabu kufanya maendeleo. Bila ya afya ni tabu hasa kuishughulikia familia yako. Na maradhi yoyote unayojua wewe yanayosababishwa na bakteria au virus hayana njia ya kuondoka zaidi ya chanjo.
Kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja hapa hospitali hawajijui kama ni wagonjwa wa presha, lakini anakuja anaumwa kidole, lakini ukimpima presha unaweza kukuta na presha 200 na presha 250, mpaka unabidi unamuuliza umekuja mwenyewe hapa hospitali, na kwamba daktari, mimi nimekuja mwenyewe.
Kama unajua kama sekta ya afya ni sekta muhimu sana katika nchi yote duniani, ni mhimili mkubwa wa uchumi, ambapo kwamba watu wakiwa na afya bora wataweza kujenga nchi yao vizuri zaidi, lakini vile wawekezaji wanakuja katika nchi hiyo wanapata moyo kuona kwamba nchi hii kweli ipo tayari kwa uwekezaji.
kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose. AlFatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji wa AlFatah TV Online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Tiba na Siha, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Alhamis inapotimu saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Lakini pia huwa unapata nafasi tena ya kuwa na kipindi hiki kila siku ya Jumamosi inapotimu saa 2 kamili za asubuhi kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na leo katika studio zetu tunaye Amur Mohamed Khamis, afisa afya dhamana bandari ya Malindi kutoka Wizara ya Afya. Na mimi mwenyeji wako hapa ni Rashid Salim Mohamed, na kama unavyojua ada na desturi, kipindi cha Tiba na Siha huwa unapata fursa kuyafahamu mambo mbalimbali kutoka Wizara ya Afya hapa visiwani Zanzibar, tukiwa na watendaji wake wakituelimisha juu ya masuala mbalimbali ya afya. Na hivyo leo kwenye Tiba na Siha ya leo tutakuwa tupo katika maeneo ya bandari ya Malindi, na tutakuwa tukizungumzia ukaguzi wa wagonjwa na maiti. Unaweza ukastaajabu, lakini kwa kuwa leo tunaye Amri hapa, utaweza kupata maalumati ya kutosha. Amri, vipi hali yako?
Nzuri, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullah. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri alhamdulillah.
Majukumu yanakwenda?
Anakwenda sana.
Nimepata mshtuko kidogo ukaguzi wa maiti na wagonjwa bandarini sio jambo la kawaida, hasa bandarini.
Maanake sio jambo la kawaida kulisikia.
Karibu sana, tueleze mnashughulika na nini pale na majukumu yenu mnayafanyaje mkiwa bandarini?
Asante ndugu mtangazaji, kama ulivyokwisha kunitambulisha kwa jina naitwa Amuru Mohamed Hamis, ni afisa wa afya lakini vile vile ni afisa dhamana wa huduma za afya bandari ya Malindi.
Naam. Naam. Naam.
Maanake ukija bandari ya Malindi kwenye masuala haya ya kiafya, mimi pale ndio mwenye dhamana.
Naam. Naam.
Nashukuru na wapenzi watazamaji wa AlFatah TV Online. Leo tutaenda kutoa taaluma sahihi na kwa umakini mkubwa namna ya ukaguzi wa wagonjwa, lakini vile vile sisi watu wa afisi ya huduma za afya bandari tunakaguaje hata maiti.
Naam. Naam. Mm. Mm. Naam.
Labda kwa kuanza tuanze na namna ya ukaguzi wa wagonjwa kwa sababu hizi mada ni kubwa kidogo na tutajitahidi manake kwa tuweze kuzielezea kwa ufasaha hata kwa muda mchache tu, at least jamii iweze kuelewa nini tunakusudia kuwapa elimu hiyo.
Naam. Sawa sawa. Mm.
Labda kwa kuanza, afisi ya huduma za afya bandari, tupo sisi kisheria.
Naam. Mm-hmm. Naam.
Manake kwanza tuna sheria ya kimataifa ambayo tuna sheria hii tunasema sheria iliyotengenezwa na kanuni za afya za kimataifa tunaita kwa jina kitaalamu IHR.
Mm. Mm. Naam.
Ilikaliwa na member state za nchi ikiwemo Tanzania ambao sisi ni wanachama wa hiyo jumuiya mwaka 2005, kuona kwamba tunafanya nini ili kudhibiti kwamba magonjwa haya hayaenei kutoka kwa nchi moja kwenda nchi nyingine.
Nyingine.
Manake ilionekana kwamba kutokana na historia ya nyuma kabisa ya miaka ya 90, 70 ambayo tokea Uingereza na nchi nyingine za jirani za Ulaya Kwamba magonjwa ya kipindupindu yalikuwa yanasambaa kutoka nchi moja kwenda nyingine, na ilionekana kwamba tatizo ni hizi bandari ama viwanja vya ndege.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kipindi hicho viwanja vya ndege vilikuwa bado havijafika.
Mm.
Kwa kipindi hicho maanake bandari ilikuwa ndo kila kitu, maanake kwa masuala mazima kupitisha mizigo na watu kusafiri kutoka nchi moja nyingine.
Naam. Mm.
Kwa hiyo akakaa kuona kwamba lazima tutengeneze kitu. Kwa hiyo ikaja hiyo kanuni za afya za kimataifa. Tunafanyaje sasa?
Naam.
Lakini vile vile sisi pia tunaongozwa na sheria ya afya Zanzibar na jamii ya mwaka 2012 sheria namba 11, kwamba uwepo wetu pale kwenye maeneo ya bandari maana kupo kisheria. Kwa hivyo sasa tuna majukumu gani manake ya kufanya kuhakikisha kwamba jamii tunalinda kwenye muktadha mzima huu wa kiafya.
Naam. Mm. Naam.
Tuje kwenye mada yetu.
Naam.
Mada yetu tunasema kwamba ni ukaguzi wa wagonjwa. Tuanze na hii kwanza.
Naam.
Tunafanyaje kwa mujibu wa hizi sheria na miongozo mingine ya kitaifa na kimataifa?
Mm.
Kwenye ukaguzi wa wagonjwa, sisi kama ni afisa huduma za afya tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba abiria wote ambao wanasafiri na ukijumuisha na hawa wagonjwa wanasafiri katika hali ambayo ni ya usalama, kwanza kwa wao wenyewe, lakini vile vile usalama kwa abiria wengine ambao wanasafiri nao.
Mm. Naam.
Hii inavutia sana. Kivipi?
Naam.
Tutawagawa hawa wagonjwa kwenye makundi mawili makubwa.
Mm.
Halafu ukiacha makundi mawili makubwa kuna makundi mengine madogo madogo. Kwenye kila kundi moja tutawatoa. Tuanze, kuna kundi la kwanza, wagonjwa ambao wanasafiri ambao wana mfano hawana magonjwa ya kuambukiza.
Mm.
Tuseme hili kundi la kwanza. Alafu kundi la pili ni hawa wagonjwa ambao wana magonjwa ya kuambukiza.
Mm.
Kwa tuanze na hawa ambao wana magonjwa ya kuambukiza.
Naam.
Sisi kama maafisa wa afya bandari tunafanya nini? Kwa hiyo mada ni kuwakagua.
Mm.
Na kuwakagua jukumu na lengo hasa la kukagua kwamba tunazuia ueneaji wa magonjwa, maanake kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine.
Mwingine.
Mfano labda wewe unakuja na mzazi, unakuja na ndugu au jamaa kwa lengo la kumsafirisha, lakini ni mgonjwa, sawa, na hujui mgonjwa wake ni nini, ila sisi labda wakati tunamapproach, tunamwangalia, tunasema kwamba ana magonjwa ya kuambukiza, nini tunafanya? Taratibu za ukaguzi zinakuwa hivi: wewe unakuja na mgonjwa wako ambao lengo lako ni labda ni kusafiri kwenda kutafuta matibabu upande wa pili.
Mm.
Labda mfano no, mnasafiri tu labda baada ya kumaliza matibabu mnarudi nyumbani, kitu kama hicho.
Mm.
Kwa hiyo afisi ya huduma za afya bandari, tunachokifanya kwanza ni kumkagua jamaa yako ama mgonjwa wako, vielelezo vile ambavyo anakuja navyo. Na miongoni mwa vielelezo ambavyo tunavikagua, cha kwanza ni kwa jina la kitaalamu tunasema medical history, yani zile historia za matibabu, kwa sababu bila shaka atakuwa anafanya matibabu, sawa, mpaka manake unarudi naye ama kwenda kutafuta matibabu mengine huko anakotoka tayari alishaanza matibabu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaanza na hiyo kama ni kiambatanishi cha kwanza, kwamba tunaangalia, je, alikuwa anatibiwa nini, sawa, kwa sababu tunaweza ukapita tu labda bila ya sisi kujiridhisha kwamba tumekukagua, ikawa tatizo kwa abiria wengine, au kule unakokwenda unapeleka tatizo, kwamba shida unaweza kuipeleka kule.
Mm.
Kwa hiyo tunakagua hizo karatasi kuangalia kwamba je, alikuwa anatibiwa nini. Mfano mgonjwa wako unasema kwamba unamsafirisha na alikuwa ana tatizo labda la pulmonary attack tuseme, sawa. Kwa hiyo baada ya kufanya matibabu kwenye hospitali moja ukaambiwa kwamba bana, hapa matibabu yamefikia kikomo, kwa hiyo tunakupa rufaa, labda mfano umetoka Lumumba nao tunakupeleka Muhimbili, si ndio, kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa maana hiyo sasa sisi wakati tunakagua tunajiridhisha kwamba je, tatizo hili ni hili tu au kuna tatizo nyingine.
Mm.
Kwa hiyo tutaomba makaratasi ya vipimo, kwa sababu bila shaka wakati unafanyia matibabu hospitali pia kuna vipimo mbalimbali ambavyo unafanyiwa.
Mm.
Sawa, mfano kuna kipimo kile cha CT scan, inawezekana ulifanya ultrasound, ulifanya kidney test. Na yote ni vipimo ambavyo ulifanya mpaka wao wakajiridhisha kwamba huyu mtu hatuwezi kumtibia hapa, lazima aende upande wa pili. Kwa hiyo tunaangalia vyote hivyo. Sawa, maanake unapokuja tunakuomba tunataka hizo medical history, maanake utupatie nini kinachoendelea.
Mm. Naam.
Kama hautakuwa na hivi vitu
Mhm.
na wewe mgonjwa wako ndio kusafiri kwa ajili ya rufaa, tunakuzuia kusafiri.
Mm. Mm.
Sawa? Kumbuka labda ugonjwa wako sio kuambukiza, kwa sababu nimesema ni pulmonary attack.
Mhm. Mm.
Kwa sio ugonjwa kwamba utamwambukiza mtu mmoja, lakini kuna vielelezo havijakamilika mpaka wewe tukuruhusu upite. Kwa hiyo ni scenario ya kwanza kwa nini tunakagua wagonjwa.
Mm. Mm.
Sawa?
Na Hatua gani ambayo itafuatia sasa ili asafiri?
Hatua inayofuatia ili asafiri, maanake tutakurudisha kwenye hospitali ambayo umetoka, kwamba nenda hospitali kama utaonana na watu wa department ya emergency, au maanake kuna kitengo cha dharura au kitengo cha watu ambao wamelazwa discharging, sawa.
Mm. Mm.
Kwa maanake tupate kujua dokumenti zako ziko wapi, kwa sababu kuna wengine kuna sindano zinatokezea, mtu anakuja hajapewa rufaa hospitali ya kwenda kutafuta matibabu sehemu nyingine, lakini kwamba kwa ule muono tu wa familia labda au wazee wamekaa sema haturiziki na matibabu hospitali fulani, labda mna jamaa upande wa pili mfano, sawa, mleteni huku tutampeleka Muhimbili, tutampeleka Ocean Road, sawa, mleteni huku sasa unakuta huku anakimbia hospitali bila kufuata zile taratibu za rufaa au za discharge za kutolewa, yeye anaamua kupitia tu njia nyingine, sawa.
Mm. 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 Taratibu. Mm.
Kwa maana yake tunakurudisha ili ukakamilishe nini taratibu za watu za hospitali, kwa sababu unapokwenda upande wa pili kwa ajili ya rufaa, kuna ABC anaziangalia kutoka huko ambako umetoka.
Naam. Mm.
What ikiwa mfano wewe haukutoka na chochote,
Mm. Na huyu mgonjwa ni mgonjwa ambaye yuko katika hali gani? Maana kuna wagonjwa ambao wanatembea.
sawa. Nimesema kutakuwa makundi madogo madogo, nimeanza kundi moja kabisa, moja baada ya lingine.
Mm. Naam. Sahihi.
Huyu ambaye umekuja naye
Mm.
tuseme hatembei, umemleta kwenye vile vigari vya maringi vile wheelchair au kwenye machela zile stretcher, sawa, tategemea wapi imebeba na condition yake, na ugonjwa wake sio kuambukiza, sawa, lakini tu kuna taratibu hazijakamilika vile ambavyo sisi vitaturidhisha ili wewe tukuruhusu fanya kusafiri.
Ah, sawa. Mm. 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 Naam. Mm. Mm.
Kwa maana hiyo hatutaweza kukuruhusu mpaka hivi taratibu zikamilike. Kwa tutakurejesha tu hospitali umetoka. Kama ulikuja na usafiri wako, sisi tuna ambulance, sawa, tutaita ambulance, tutakuchukua upeleka hospitali ambapo umetoka, na tutaenda pale kutoa maelezo kwamba huyu mtu anataka kusafiri, lakini kuna ABC hazijakamilika.
Mm.
Kwa mpaka taratibu zenu zitakapokamilika ndo ataendelea na safari. Nini kinaendelea? Kwa sababu unakuta labda ushakata tikiti zenu, si ndio?
Mm. Naam.
Unaweza kuuliza swala, au nini kitaendelea? Mfano mtu ashakata tikiti zake na anataka kusafiri.
Naam.
Sasa unakuta ni changamoto.
Mm. Mm.
Unajua raia akishakuja pale wakati anasafiri na mgonjwa wake, hivyo vitu manake vinamchanganya.
Mm.
Mwambie kwamba mimi nishakata tiketi afu naambia sijui usisafiri, na inakuwaje mambo hayo?
Mm.
Kwa kinachofanyika kama sisi tunabeba hilo jukumu kuongea na kampuni husika.
Mm.
Sawa bwana, huyu mtu alitakiwa kusafiri lakini kuna moja mbili tatu, sisi watu wa afya hatujaridhika napo. Kwa hiyo inategemea kama mfano safari yake na cancel moja kwa moja, maana yake hatusafiri tena, basi tuna cancel.
Mm.
Kama mfano akakamilisha taratibu atasafiri baadaye, pia tunatoa taarifa kwamba atarudi kusafiri muda mwingine, kama ni kesho basi wale, manake kama ni kusafiri muda mwingine inawekwa alama ile tiketi, mfano muhuri, unagonga muhuri na saini kwamba huyu mtu amezuiliwa na watu afya kusafiri, lakini atasafiri muda mwingine kwa kutumia tiketi yake ile ile.
Mm. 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 Naam. Mm.
Naeleweka?
Sana.
Manake tule tunachukua tiketi zile tunawapa wenye wao, manake siku atakapokuja yote, kama ni alikuja mfano labda boti asubuhi, sawa, tategemea watakapokamilisha hizo taratibu huko hospitali husika watarudi saa ngapi.
Mm. Mm.
Watakaporudi tutasafiri na boti nyingine ambayo ni kampuni hiyo, sio boti nyingine, manake meli nyingine ya kampuni nyingine, kwa kampuni hiyo hiyo, hata kwa muda mwingine wote ule ambao chombo kitakuwepo yatapanda kwa ajili ya safari hiyo.
Mm. Mm. Naam. Ile ile. Mm. Mm.
Ni grupu la mtu wa kwanza.
Naam.
Kuna grupu la mtu wa pili ambaye anakuja hana kielelezo chochote, hana kielelezo chochote wala hatoki hospitali.
Naam.
Hizi nakuta ni kesi nyingi na zinatupa changamoto.
Eh. Naam.
Unakuja mgonjwa mwenyewe, maanake kwanza kuna yule ambaye anakuja peke yake anasafiri, lakini sisi maafisa afya tukiwa kwenye maeneo yale ya bandari tuna macho matatu, sawa.
Mm. Mm.
Tuna jicho la kuangalia abiria, lakini tuna jicho la kuangalia wale watu ambao wana mahitaji maalum, sawa. Ukiwa kama mtaalamu, manake wa hata nyinyi waandishi mna mtaalamu wenu kwenye mambo yenu, kwa na sisi kwenye mambo ya afya tuna utaalamu na jicho la tatu, kwa maana najua kwamba mtu huyu ana mahitaji maalum.
Naam. Sawa. Mm. Naam. Maalum. Mm.
Namna manake utakaa kwenye siti pale wakati unasubiri kubodi, namna ambao unaingia bandarini, na manake mimi nitakugundua tu kwamba huyu mtu hayuko sawa kwa namna moja au nyingine, sawa.
Mhm. Mm. Mm. Haiko sawa. Mhm.
Hapa kutakuwa na scenario mbili. Kuna scenario ya kwanza, huyu atakuwa ni mgonjwa, labda mgonjwa akili, sawa. Hapo kuna kitu kikubwa sana, nitakiacha kidogo afu tutakizungumzia baadaye.
Mm. Mm.
Kuna namna mwingine ni mgonjwa wa kawaida tu, lakini mwenyewe anajijua kama mimi ni mgonjwa na nako kwenda naenda kutafuta matibabu.
Mm. Mm.
Ila mwenyewe hajui kama ugonjwa lao aidha ni wa kuambukiza ama la.
Mm. Mm.
Maana tunasema aidha itakuwa ni communicable disease au non communicable disease.
Mm.
Communicable disease ni yapi? Mfano magonjwa ya kuambukiza ni yapi? Ni mfano kama kipindupindu, sawa. Malaria ni la kuambukiza, lakini sio ile ya kuambukiza maana moja kwa moja, maana kwa kitaalamu tunasema direct contact.
Mm. Mm.
Sawa, ni communicable lakini sio ile ambayo moja kwamba mtu akikushika hivi ndio umepata malaria, hapana.
Mm. Unapata. Mm.
Maana mpaka atokeze kiumbe chengine huko aje achukue kwake ndio saa tofauti na kipindupindu kwamba mimi nikiacha vimelea hapa mkononi ukinishika umeondoka navyo.
Mm. Naam. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hajijui mwenyewe kama magonjwa yangu aidha ni kuambukiza au la, lakini namna alivyo ni mgonjwa.
Mm.
Kwa wakati nipo kwenye mazingira yale pale ya abiria ambao unasubiri, una maafisa afya anakuwa anapita anazunguka mule ili kuangalia watu wenye mahitaji maalum.
Mm.
Nikikuona tu labda umesinzia hivi, unajua mgonjwa anakuwa ni mgonjwa, hai mtu wa kawaida kwamba umekaa hivi mwenyewe uko comfortable unahisi kwamba niko vizuri.
Mm.
Kuna mazingira tu namna hivi, maana unakaa unajua kama kuna shida fulani unahisi.
Naam. Mm. Mm.
Kaka vipi au dada vipi? Naumwa tu nasafiri. Unaumwa na nini? Sijisikii vizuri, basi tukaribie ofisini.
Anajishtaki mwenyewe.
Kwa sababu si unasema, kwa sababu honestly maana utakuwa mkweli tu.
Naam. Naam.
Sawa, mtu ambaye ulivyokaa wewe hapo unataka kukaa mgonjwa wa anasubiri kitu ni tofauti.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Utakaa kwa uchovu hivi, maana yake unajua jua mtu kidogo hayuko hadhiri.
Mm. Naam.
Sawa.
Mm.
Si utakukaribisha ofisini. Ofisini ufanya kitu cha kwanza tutakupima vipimo.
Mm. Mm.
Jua hii mada ina masuala mengi ya Kiingereza, kwa naomba mniwie radhi mtazamaji.
Sawa.
Maana nikisema kwa Kiswahili nitatoa ladha yake.
Naam.
Tunakuangalia vital sign.
Mm.
Vital sign hizi ni vile vipimo ambavyo tunaangalia, mfano pressure tutakupima, tutaangalia sukari, tunaangalia wingi wa damu, sawa, urefu, uzito, maana hivyo ni tunakuangalia mwanzo kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu hatujajua shida yako, hujatuelezea bado.
Mm.
Tunatuambia tu kwamba unaumwa, kwa hiyo tutakuangalia pressure, tutaangalia iko ngapi, sukari labda iko ngapi, wingi wa damu ngapi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana yake kuna kitu tutakiona.
Mm.
Lakini vile vile tunakupima temperature, joto lako.
Mm.
Sawa. Kwa maana yake kwa vyovyote katika hivyo vital sign tutaona tu chochote.
Mm.
Na tutajithibitishia kweli unaumwa. Alafu then sasa nini kinafuata?
Mm.
Kinachofuatia maana yake okay, labda tunapima pressure, labda pressure yako imeshuka sana.
Mm.
Tuseme uko 90 kwenye 50. Sawa? Labda sukari yako iko chini sana, 1, 2, sawa?
Mm. Mm.
Temperature labda imepanda sana, labda una joto 38. Maana yake mimi sasa nitahitaji kukufanyia assessment.
Mm.
Wewe ni msafiri kumbuka.
Naam.
Sawa? Itabidi nikufanyie nini?
Mm.
Assessment. Kwa kitu cha mwanzo bali nitataka kujua tiketi yako iko wapi, unasafiri na boti gani na ni saa ngapi.
Mm.
Kwa sababu lazima niende na muda.
Mm.
Inawezekana kwamba wewe mwisho wa siku ni kuruhusu kusafiri, lakini sasa nijue assessment yangu nitakuwa ifanya naifanyaje na kwa muda gani.
Mm. Mm. Mm.
Sababu mwisho wa siku usije ukaja ukanishtaki pia umeniweka kumbe naruhusiwa kusafiri boti imeniacha.
Mm. Naam. Mm.
Sawa, kwa maana yake nitataka kujua tiketi yako unasafiri saa ngapi. Nikishajua hilo, maana cha pili ninachoangalia na kuuliza, mfano pressure yako imeshuka vipi?
Mm.
Mara mwisho kula ni saa ngapi? Umekuja asubuhi kumbuka. Na ile msemo unasema msafiri baharini.
Eh.
Mfano wasafiri wa Pemba sasa.
Eh.
Msafiri wa Pemba, labda boti inasafiri saa 12:30.
Naam.
Amini saa 10:40 kashafika bandarini.
Mm. Mm.
Nasema msafiri wapi? Alafu sasa ndo una hizi shida ambazo nimezitaja.
Mm. Naam.
Sawa?
Mm.
Unatakiwa kuondoka saa 12:30, boti yako ndio inang'oa.
Mm.
Maanake kwanza kubodi kwenye boti ni saa labda saa 12 kamili.
Mm.
Sawa? Kwa maana yake naanza kufanya nini? Assessment.
Mm.
Inawezekana kitu cha mwanzo uchovu. Sawa? Lakini ushaniambia kwamba jana usiku haujala chakula.
Mm.
Ndio maana pressure yako iko wapi? Iko chini. Na ndio vile vile sukari iko wapi?
Mm. Mm.
Iko chini. Umefahamu? Lakini kwa nini joto lipande ndani ya asubuhi? Maana yake itakuwa kuna kitu chingine. Napima malaria. Sio, umeelewa? Kwa sababu kama jana hujala, bila shaka pressure itakuwa chini na ni bado asubuhi.
Mm. Mm.
Sukari bado itakuwa chini kwa sababu haijawa boosted, sawa?
Mm.
Lakini kwa nini joto sasa lipande na ni asubuhi?
Mm. Mm.
Asubuhi sitarajii kwamba nipime joto likukute liko kubwa.
Mm. Mm.
Sawa? Na kuona liko labda joto 38 point something hivi.
Mm.
Sawa? Napima malaria. Kipima malaria ni positive. Sawa? Ni communicable disease.
Mhm. Mm.
Lakini huwezi kumwathiri mtu wakati umekaa kwenye safari.
Naam.
Sio, umeelewa? Kwa ninachofanya maana na kuanzisha dozi hapo hapo on spot.
Sana.
Sawa, maana nimetoa mfano mtu ambaye anasafiri hajijui au anajua ni mgonjwa lakini ni mwenyewe kaamua tu kusafiri.
Mm. Mm. Mm.
Maana pia ni jukumu letu sisi kama ni maafisa wa afya kushughulikia afya za kila mtu.
Na hizi huduma zinalipiwa?
No, ni bure.
Okay.
Sawa, kwa maana yake nitakachofanya nitakuanzishia dawa na cha pili sasa, kwa vile mfano unatoka kwenye uko kwenye maeneo haya ya Zanzibar, manake Unguja na Pemba, manake ninachofanya nitakuuliza sasa unakofikia ni wapi, kwa sababu jukumu langu la pili ni kutoa taarifa.
Mm.
Unajua magonjwa yote ya kuambukiza yanafanyiwa, kwa kitaalamu tunaita nafanya surveillance, nafanya ufuatiliaji.
Mm. Mm. Naam.
Kwa maana yake kama huku unakotoka hujawahi kupima, mimi ndo kwanza mtu wa kwanza kukupima na kugundua. Sawa, maana yake natakiwa nipeleke taarifa unako kwenda, ikiwa ni ndani ya Zanzibar. Maana yake ni nini? Kule kuna afisa wa afya, sawa, wa wilaya. Maana yake utakapofikia mfano, labda mfano utafikia Chake Chake, utafikia Mkoani, Wete, popote pale.
Mm.
Maana yake sisi tuna namba za simu za maafisa wote wa Zanzibar, wa wilaya. Maana yake napiga simu, bwana, kuna mgonjwa anaitwa fulani fulani anakaa nyumba. Maana yake nitachukua taarifa mpaka utakapofikia mtaa.
Mm.
Atafikia mtaa fulani na sasa hivi yuko sehemu fulani. Ila nimemwanzishia dawa 1 2 3. Sawa, maana yake nampa yale maelezo yote ya vipimo vyote mpaka nilichokifanya kwenye dawa.
Mm.
Ili ukifika kule maana yake yeye aanze kufanya ufuatiliaji.
Mm.
Sawa, kwa sababu kama tunavyojua magonjwa ya kuambukiza maana yake usipoyashughulikia vizuri baadaye yanakuwa ni outbreak.
Mm. Mm.
Sawa, yani usipoyashughulikia, yani mfano kama hiyo ni kesi moja ya malaria, mfano umempima mtu afu uka ignore, ukadharau, ukaona kama ni ya kawaida.
Mm.
Sawa, mfano labda ukamwambia kwamba leo hapa sina dawa, lakini utakapofika nenda hospitali. Maana yake umempoteza.
Mm.
Umefanya nini? Tunasema umempoteza. Maana yake atakako kwenda akipata huyu mbu ambaye anasambaza ugonjwa malaria Anopheles, ndio akimuuma, afu akaenda akamuuma mtu mwingine, maana yake ndio ugonjwa unaweza kufanya kusambaa.
Mm.
Mwisho wa siku tunaweza kudeclare kwamba nao tuna mlipuko wa malaria.
Na hamjakuwa na mfumo wa kidigitali ambao labda huyo wa wilaya nyingine huko anaweza kaingia kwenye system akazipata taarifa tofauti na kuwasiliana kwenye simu?
Swala zuri, asante.
Mm.
Upo mfumo.
Mm.
Upo mfumo ambao tuna maana mimi nikishamaliza ile na notify ile, lakini kwenye kuna wana sasa hivi kwenye mifumo yetu kwenye kila afisa wilaya wana hivi vishikwambi hivi.
Mm. Mm.
Ya teknolojia imekuwa sana.
Mm.
Sawa? Kwa maana yake mimi nitakachokifanya baada ya kumaliza taarifa zangu, yeye yule namtaarifu sababu ndo wilaya yake.
Mm. Mm.
Sawa, lakini notification ya official ataipokea kwenye kishikwambi chake.
Mm.
Kwa sababu nikishamaliza inawezekana muda ule mimi sijafanya sijajaza taarifa sababu nina abiria wengine nashughulikia.
Mm.
Lakini ile taarifa nishafanya nini? Nishampa ya simu.
Mm. Mm.
Kwa baada ya hapo labda abiria washamaliza pirika pirika za bandari zishakuwa zishatulia, narudi sasa kwenye daftari langu.
Mm.
Nachukua ripoti ya yule mtu, naanza kumtuma kwenye huu mfumo. Details zake zote, anapoishi, anapotoka, miaka yake, nyumba namba anofikia, mtaa, wilaya, sawa, shehia, vyote navijaza.
Mm.
Maana kule inaingia notification kwamba kuna alert imetumwa kutoka Malindi.
Mm. Mm.
Sawa, ya fulani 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 fulani. Kwa hiyo anasema okay, ndio ile simu iliyopigiwa.
Kuna hatua yoyote ambayo mnachukua kwa mtu ambaye amebainika na magonjwa ya kuambukiza kisa asitoe ushirikiano kwa Wizara ya Afya?
Hatujawahi mpaka sasa hivi hatujawahi kuona kwamba kuna mtu ambaye ana tatizo alafu asitoe mashirikiano.
Mm.
Hii ilikuwa ni kesi ya huyu ambaye mgonjwa kwa kuambukiza, mfano ni malaria, ambaye anaruhusiwa kusafiri.
Mm.
Kwa maana yake baada ya hapo tutakuruhusu na safari kuendelea.
Mm. Mm.
Kama hali yako maana yake kiafya imetengamaa vizuri. Inawezekana kwamba umekuja lakini baada ya kupata hizo dawa pia hali yako si nzuri.
Mm.
Maana kuna mtu inawezekana kwamba pia huwezi taka kusafiri.
Mm.
Umetoka tuko nyumbani lakini huwezi. Sawa, kwa utasafiri muda mwingine. Kama ni lazima maana yake uende hiyo safari yako.
Mm.
Sawa. Ila kama muda ule utaweza kusafiri mpaka muda wa chumba kijaondoka, tutakuruhusu. Kwa sababu ugonjwa huo hauwezi kumwambukiza mtu.
Kuna hili tatizo ambalo sasa hivi naona limekuwa endelevu, na nimefurahi sana na maelezo ya kina ambayo umeyatoa, na tuna kila sababu kupongeza Wizara ya Afya mlivyojipanga na utekelezaji wa mipango, lakini Amur, kuna tatizo kubwa sana la msongo huu wa mawazo. Hata juzi tumesikia boti ambayo inatoka Dar es Salaam, jamaa alijitosa kwenye maji, yule anasema alikuwa na mawazo. Watu wa aina hii, Sheikh Amur, kuna utaratibu wa kuwabaini kwa ajili ya kuwasaidia katika hayo kabla hawajasafiri?
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, Pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.